Sasa tuzihesabu pia kubwa ambazo zimetokea nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianza kwa hapa barani Afrika, moja kati ya tukio ambalo limetikisa zaidi ama liliibua hisia kubwa za mashabiki wa soka barani Afrika ni ubingwa wa Ivory Coast kutoka best loser anakwenda kwa bingwa wa michuano ya AFCON iliyofanyika nyumbani Ivory Coast. Ameichukua bwana akiwa nyumbani. Wote ile ilikuwa ni surprise ya kutosha kweli kweli kutoka kwa Ivory Coast.
Yeah, ilikuwa moment bora zaidi kwa upande wao, kuanzia safari ya group stage mpaka wanaingia hatua ya mtoano, walienda kama best loser. Wameingia na kwenda kuchukua fainali, kuchukua ubingwa wa AFCON mbele ya Nigeria. Nigeria ambayo ilikuwa bora zaidi pia, na ukitazama pia kocha wao Emerse Faé ni miongoni mwa watu ambao walibadilisha zaidi Ivory Coast hasa kwenye zile hatua za mtoano. Yaani baada ya kuvuka pale walikuwa tofauti zaidi. Hamasa ya mashabiki kuanzia nje, wachezaji wenyewe namna ambavyo walikuwa wanapambana walikuwa bora zaidi kuhakikisha timu inakuwa kwenye mazingira mazuri ya kupata matokeo. Kwa hiyo ni moment nzuri, na kitu ambacho kiliwasaidia ni uwepo wa michuano yenyewe kwenye uwanja wa nyumbani kwao, uwepo wa michuano kwenye mashabiki ambao idadi kubwa ni wa Ivory Coast. Kwa hicho ni kitu ambacho kiliwapa hamasa, hasa baada ya kufanya vibaya kwenye ile group stage na kuingia kwenye knockout stage, hamasa ikawa kubwa zaidi. Mashabiki wakawa wanahimiza wachezaji kufanya vizuri ndani ya uwanja. Emerse Faé, kocha ambaye tayari ni mzawa wa Ivory Coast, lakini pia ni kocha kijana, kwa ndio maana ilikuwa rahisi zaidi kwa wao kufanikiwa na kufanya kitu cha tofauti zaidi.
Mwaka 2024 ninautaja kama mwaka ambao haukuwa rafiki katika mataifa haya mawili ya soka, Ghana lakini Cameroon.
Yeah, inasikitisha kwa kutazama timu ambazo tayari huko nyuma zina mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika. Tayari kuna picha za wachezaji baadhi wakubwa ambao walishatengeneza historia kupitia mataifa hayo, wakacheza vilabu vikubwa Ulaya na mashindano makubwa kupitia kwenye changamoto kama hiyo. Samuel Eto'o kwa upande wa timu ya taifa ya Cameroon ni miongoni mwa watu ambao tayari walishaandika rekodi bora zaidi duniani na kufanya vizuri akiwa na mataifa kama hayo. Ayew pia ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari kwenye michuano mikubwa Ulaya walishacheza akiwa na timu ya taifa ya Ghana. Sasa wanapitia kwenye moment ambazo lazima wapitie. Tayari wametawala huko nyuma, sasa hivi ni wakati wao wanashuka, alafu baada ya hapo wapande. Generation yao ishapita, yani wanahitaji kubadilika. Kuna mataifa mengine ambayo yanakuja kama Equatorial Guinea au Guinea wenyewe, Comoros, DR Congo, wanafanya vizuri na wana outshine watu kwenye mashindano husika. Kwa hiyo kwa Ghana na Cameroon, yes, hawakuwa na mwaka bora na huenda tukaiona hata kwa miaka miwili ambayo inakuja michuano mingine ya AFCON bado wakiwa kwenye wakati huo huo mgumu, kwa sababu pia kwenye nchi zao kumekuwa na changamoto kubwa za kisiasa na changamoto za rushwa ambazo zinawafanya washuke chini zaidi.
Yes, hapo tumegusia kwa uchache kuhusiana na kile ambacho kilijiri AFCON na Ivory Coast kubeba ubingwa, the Elephant wakiibuka mabingwa wa AFCON. Kifuatacho, kituo kinachofuata ni pale Morocco, na cha kusikitisha kama alivyozungumza Oscar Vorius, Ghana hawajafuzu hata AFCON ya pale Morocco mwaka 2025. Lakini tukitizama uhusiano mkubwa kati ya mashindano ya AFCON na tuzo za barani Afrika, Ademola Lookman kutokea Atalanta, mchezaji bora kwa wa kiume, lakini Emerse Faé kocha ambaye ameiongoza Ivory Coast kuchukua ubingwa na kuwa kocha bora.
Yeah, kati ya moment nzuri ambazo mimi mwenyewe nilifurahi ni kwa Ademola Lookman. Alikuwa na season bora akiwa na Atalanta chini ya Gian Piero Gasperini, akachukua ubingwa wa Europa League. Walifanya vizuri na kuchukua huo ubingwa, lakini pia alikuwa kwenye msimu bora zaidi, alifika fainali ya AFCON japokuwa alipoteza mbele ya Ivory Coast. Alikuwa na season nzuri ambayo contribution yake kuanzia kwenye klabu mpaka timu ya taifa ilikuwa kubwa. Ukitazama kwenye klabu alichukua mchezaji bora wa Atalanta wa msimu kama nakumbuka vizuri, lakini pia namba zake zilikuwa ni nzuri zaidi kwenye michuano husika, na ndiye alifunga hat-trick kwenye mchezo wa Europa League ambao Walienda kushinda bao 3-0 dhidi ya Bayer Leverkusen. Kwa hiyo alikuwa na msimu bora zaidi individually. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye binafsi alistahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mchango wake kuanzia kwenye klabu mpaka timu ya taifa. Emerse Faé kama kocha wa Ivory Coast ameingia na kuifanya timu kupita kwenye moment ngumu kwenda kwenye moment nzuri za kuchukua ubingwa wa AFCON dhidi ya Nigeria, timu ambayo tayari ina ubingwa wa AFCON kwa miaka iliyopita. Lakini pia Ivory Coast ambayo ilikuwa kwenye pressure kubwa, akawatuliza wachezaji, kocha kijana akawapeleka kwenye nchi ya ahadi, wakachukua ubingwa wa AFCON wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia alistahili. Ingekuwa inashangaza sana au ingestaajabisha sana kwa Emerse Faé kushindwa kuchukua tuzo ya kocha bora wa Afrika kwa mwaka huu 2024.
Oscar Vodios, maswali yalikuja kichwani kwangu mara baada ya kuona Ronwen Williams ni golikipa bora wa Afrika, lakini kwenye kikosi bora cha Afrika ameanza Andre Onana kutoka Manchester United.
Inatokea. Kuna moment kama hizo inatokea kwa sababu kwenye kikosi bora inawezekana pia kwenye kikosi bora kuna contribution ambayo wanaweza wakaiangalia zaidi kwenye season nzima ya national team, lakini pia kwenye klabu kwa mchezaji husika. Lakini pia kwenye hizi tuzo za mchezaji bora mara nyingi mimi naona huwa zinaamuliwa na moment ya mchezaji. Yaani yule Ademola kufunga kwenye fainali ya Europa, kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Atalanta na kuwa na namba nzuri kwenye Serie A kwa msimu husika, lakini pia kuwa na mchango mkubwa wa timu ya taifa ya Nigeria mpaka kufika fainali, zinampa tuzo. Ila bado kuna wachezaji wengine ambao walikuwa na namba nzuri kwenye michuano hiyo hiyo husika hawakuweza kupata tuzo kwa sababu pia kuna moment ambazo walizikosa. Yes, inachukua maswali mengi, na hata Ulaya pia imewahi kutokea kwa baadhi ya magolikipa ambao kwenye kikosi bora hawajachukua tuzo ya kipa bora, ila bado wapo kwenye tuzo ya kikosi bora cha Ulaya. Nadhani imewahi kutokea kwa Emmanuel Neuer na Iker Casillas. Kwa hiyo inatokea. Na kwa upande wa Ronwen Williams alikuwa na season bora ambayo imemfanya yeye kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amestahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa ndani na tuzo ya golikipa bora wa Afrika. Andre Onana pia alikuwa na msimu bora. Labda pia inafanyika kubalance kwamba kwa mchezaji fulani kwa kuwa yupo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo kwenye wachezaji watatu, basi huyu anastahili kuingia hapa kwa kuwa yupo labda kwenye nafasi ya pili, ataingia kwenye kikosi bora. Kwa hiyo ipo hiyo.
E bana, amezungumza kubalance, tutakuja tulizungumze vizuri hasa katika tukio ambalo linafata hapa, kwa sababu pia panafana sana. Moja kati ya matukio makubwa ambayo yalishika dunia unaweza ukasema kwa hadhi yake ni usiku wa tuzo za Ballon d'Or ambayo zilifanyika pale nchini Ufaransa. Tuzo hizo zilizofanyika pale nchini Ufaransa, watu wengi sana wakizungumza hasa mara baada ya kuwa ile tano bora kutangazwa, Vinicius Junior mshindi wa tuzo hiyo Rodri, lakini Jude Bellingham na wengine kama Lautaro Martinez ambao walikuwepo kwenye tuzo zile. Oscar Vodios, tukitizama hapa kwenye tuzo za Ballon d'Or, hii tuzo aliyochukua Rodri, watu wengi sana mjadala ulianzia hapo kwa Rodri kuchukua tuzo ya Ballon d'Or.
Na upigaji wa kura uliamua. Ni kitu ambacho kipo na duniani kote huwa kinachukua nafasi kubwa, hasa kwenye hizi tuzo za Ballon d'Or. Kwa unajua mimi tuzo huwa sio shabiki mkubwa sana wa tuzo, namna ambavyo zimekuwa zikitoka, na ndio maana pia umekuwa ukiona nikipata nafasi zaidi ya kutazama tuzo, kuzifanyia analysis kwenye ukurasa wangu huwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kila mtu anakuwa na maoni yake. Kila mtu anakuwa na maoni yake kwenye tuzo. Kuna wengine wanatafsiri in moment, wengine wanatafsiri kupitia fair play, wengine wanatafsiri kupitia labda namba za mtu. Yaani mtu alikuwa na namba nzuri zaidi ila bado hakuwa na moment bora labda ya kufika finali au kuchukua ubingwa.
Ukizungumzia namba kwa msimu uliopita wa Champions League wa mashindano ya Ulaya, Lautaro Martinez.
Yeah, sasa na unaona Lautaro Martinez hakuwa hata kwenye top 5. Alikuwa nafasi ya 7 Kama sikosea nafasi ya sita. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaona yes, na tuzo hizi mara zote mimi naona kwa sasa hivi imekuwa kama biashara, namna ambavyo zimekuwa zikitoka. Kuna msimu ambao Messi anachukua tuzo kwa mara ya mwisho, sidhani kama alistahili kuchukua tuzo ile kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengine walifanya vizuri. Mimi binafsi yangu ukiniuliza mchezaji ambaye alistahili kuchukua tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2024, nitakutajia Lautaro Martinez. Ya Lautaro Martinez kwa performance aliyokuwa nayo kuanzia Inter Milan mpaka timu ya taifa ya Argentina, alikuwa na performance nzuri. Rodri ameshinda na respect kile ambacho alikifanya ndani ya City. Ni mchezaji mzuri pia ambaye sio shida yeye kushinda tuzo kwa sababu alikuwa na msimu mzuri, mchango mkubwa kwenye timu ya taifa ya Hispania, mchango mkubwa kwenye klabu yake ya Manchester City. Lakini pia kwa upande wa Vinicius Junior ambaye kelele zilikuwa nyingi, alikuwa na msimu bora zaidi ndani ya klabu ya Real Madrid. Ndio eneo ambalo alifanikiwa zaidi, japokuwa pia kwenye timu ya taifa ya Brazil alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wachezaji ambao naona kila mmoja alistahili kuchukua tuzo. Mara nyingi zaidi kuna maeneo ambayo pia wanaangalia hasa kwenye kura na fair play. Huenda inawezekana ilimwangusha kwa kiasi kikubwa Vinicius Junior.
Hakika tumezungumza pia hapo kwenye Ballon d'Or, tumepagusa kwa uzuri kweli kweli, lakini moja kati ya tukio ambalo lilikuwa la kuibua hisia pia mwaka huu 2024 ni dunia kushuhudia Cristiano Ronaldo akifikisha mabao 900 tangu ameanza kucheza soka la kiushindani pale Lisbon nchini Ureno na mpaka katika klabu yake ya sasa ya Al Nassr ya pale Saudi Arabia, akifunga bao la 900 katika mchezo wa timu yake ya taifa ya Ureno dhidi ya Croatia katika mashindano ya kufuzu michuano ya soka pale barani Ulaya. Mabao 900 kwa Cristiano Ronaldo. Oscar Vodios, tunaweza tukamtaja kama mshambuliaji ambaye ametengeneza njia yake kwa sasa duniani.
Ni mchezaji ambaye amezaliwa kuvunja na kuweka rekodi, sio kwa washambuliaji tu, kuanzia kwa walinzi, viungo, magolikipa mpaka washambuliaji wenyewe. Ni mtu ambaye kwenye uchezaji wa mpira wa miguu jumla amevunja na kuweka rekodi nyingi. Kila siku anapocheza anaweka rekodi mpya, anavunja rekodi za nyuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari kuna njia ambayo ameitengeneza na kuchukua rekodi hiyo kwa wachezaji wengine itakuwa ngumu zaidi. Na kitu bora zaidi kwake, anafunga na kuweka rekodi ambayo kwa mpinzani wake pia huenda inakuwa ngumu kwa Lionel Messi, na wako kwenye nyakati za mwishoni. Lionel Messi tayari amemzidi kwenye tuzo za mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo Ronaldo, hili ni eneo ambalo anaweza akatengeneza rekodi yake pia ya kipekee isifikiwe na mchezaji yoyote kwa miaka ya hivi karibuni, au ikaja kufikiwa hapo baadaye. Kina Erling Haaland, Kylian Mbappe wanafunga, lakini bado unaona kuna kazi kubwa wanahitaji kufanya, hasa kwenye aina ya timu ambazo wanacheza, lakini pia generation yao huenda inatoa ugumu zaidi kwa wao kufanya vizuri na kufanikiwa zaidi kwenye mpira huu wa miguu kama ambavyo amefanya Cristiano Ronaldo pamoja na wachezaji wengine wakiwemo Lionel Messi.
Ukitizama umri wa Cristiano Ronaldo, wao muita GOAT, lakini ukitizama jinsi ambavyo watu wanahitaji, unamuona Cristiano akifikisha mabao 1000 kwenye karia yake ya soka kabla ya kutangaza kustaafu soka la kiushindani.
Inawezekana ikawa ngumu. Unajua rekodi kama hizi na umri yake ya 916, ukitazama hapo ni zaidi ya mabao 84 anatakiwa kufunga ili kufikisha mabao 1000.
Ana mabao 916 mpaka hivi sasa.
Mabao 84 sio machache. Sio machache sana. Ni mabao mengi mno ambayo Erling Haaland alichukua kama season mbili hivi kuyafunga wakati anatoka RB Salzburg kwenda Borussia Dortmund. Na misimu yake miwili ndani ya Dortmund I think alikuwa na namba kama hizo kwenye upande wa mabao, lakini pia kwenye kupiga assist. Kwa hiyo Ronaldo unaweza ukaona hapo anahitaji kufikisha umri wa miaka 38 ili awe na rekodi kama hizo. Umri wenyewe unaenda, nguvu inapungua, itakuwa ngumu zaidi. Binafsi mimi sioni kama anaweza kafikisha mabao 1000 kwa sababu kuna mazingira ambayo atahitaji kufanya kitu zaidi, ila itashindikana kwa sababu ya umri na eneo alilopo kwa muda huo, lakini pia ushindani ambao upo kwenye ligi husika kwa wakati huo. Yaani rekodi kama hizo huwa zinawaumiza wachezaji wengi na anaweza akastaafu kwa sababu pia Buffon unajua hajawahi kuchukua UEFA. Alikuwa anahama PSG, Juve, PSG, lakini hakufanikiwa kuchukua UEFA kwa sababu alikuwa anaitafuta na kila anapoenda anachengana nayo. Yeah.
Yes, hakika tunaendelea kuchakata yote yale ya kimichezo yaliyojiri mwaka 2024. Huenda ukawa ni mwaka ambao Paul Pogba hatokuja kusahau katika maisha yake ya soka. Huenda ukawa ni mwaka ambao akiuandika basi ataukoleza kwa maandishi yote yale ambayo anahitaji kukoleza kwa mwaka 2024. Bana, Paul Pogba alifungiwa miaka 4 kucheza soka mara baada ya kugundulika anajihusisha na matumizi ya dawa ambazo ni za kusisimua misuli, jambo ambalo alistahili kwenye soka ama kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini jambo lingine la kufurahisha ni kwamba alipunguziwa adhabu yake ikaletwa mpaka kubakishwa kuwa miezi 18, ambapo tunazungumza kwamba mwezi wa tatu huenda Paul Pogba akaonekana kwenye pitch ama akaonekana kwenye uwanja wa kucheza na watu wakamshuhudia. Bana, sio peke yangu tu ambaye nimemisi show za Paul Pogba Labile, hata wewe umemisi huenda mchezaji ambaye ametoa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2018 kwenye kiwango bora sana.
Yeah, alikuwa na season bora kuanzia United hasa kwenda Juventus, ndio pale alijizolea umaarufu wake kwa kiasi kikubwa. Alienda akiwa kijana mdogo na akacheza na wachezaji wakubwa sana kina Giorgio Chiellini, kina Bonucci, Pirlo wakati ule ndio anamalizia malizia 2015 anacheza UEFA Champions League na Barcelona. Kwa ni Pogba ambaye alikuwa kwenye wakati ambao ni mzuri zaidi, lakini miaka ndio hivyo inapotea, na sasa hivi kuna wachezaji wengine ambao wana kitu kingine tofauti na kile ambacho tayari yeye alionyesha, au kama kile umri umeenda, anakuta kwenye wakati ambao kuna watu wengine wanafanya kitu bora zaidi, itakuwa kazi kwake kuonyesha, na sidhani kama anaweza akawa Pogba ule. Zaidi ya hapo ni kuja kumalizia mpira kwenye miaka hii ambayo imesalia. Ukijaribu kuangalia pia umri unasogea, ni mchezaji ambaye ana asili ya Afrika, kuna eneo ambalo nadhani unalifahamu la kupunguza au kuongeza miaka. Kwa hiyo ni eneo ambalo Pogba naona mpira wake unaweza ukawa umeishia hapo na tukaenjoy kwa mwaka mmoja au miwili, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo unaona Pogba hapa anaweza akaenda akacheza soka la ushindani, timu kubwa ambayo ipo bora barani Ulaya na akaonyesha kitu bora. Hauoni akienda Real Madrid, hauoni akienda Liverpool, hauoni akienda labda Man City, japokuwa pia walihusishwa naye hapo nyuma. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tafurahi kuona akirejea kwenye mpira na watu tukapata burudani ya mpira, kwa sababu tayari alishafanya vizuri hapo nyuma, ila sioni akileta ushindani mkubwa kwa wachezaji wengine viungo ambao wanafanya vizuri kina Rodri, De Bruyne, Bruno Fernandes, kina Cole Palmer, Enzo Fernandez, kina Declan Rice, wao kwenye performance nzuri ambayo sioni kama Pogba anaweza akawasogelea kwa asilimia kubwa.
Hesabu zetu pia ziko na tukio la UEFA kubadilisha mfumo ambao walikuwa wakiutumia na kurejesha mfumo wa zamani sana ambao umekuwa ukitumika kwenye mashindano barani Ulaya. Oscar Vodius, nikikuuliza mfumo huu ni rafiki kiasi gani kwa wachezaji na mashindano ya UEFA?
Ni mfumo ambao unaweza ukawa rafiki, yes, kwa kutazama mazingira ya kucheza kwa mfumo wa ligi inakuwa hivyo, kwa sababu ukiangalia wale wachezaji kuna mazingira fulani inawezekana labda imepunguza ule uchovu wa kusema labda mnaenda nchi nyingine nchi nyingine. Yaani ratiba ya group stage namna ambavyo ilikuwa imekaa ni kama ilikuwa inabana zaidi tofauti na hii ratiba ya mfumo wa ligi, lakini bado sio mfumo ambao mimi ni mfumo rafiki kwa kuangalia mpangilio wake na ratiba kwa wachezaji, makocha na timu kwa ujumla, ila sio mfumo rafiki kwa level ya ushindani. Ukitazama kuna mvuto ambao umepotea kwenye michuano ya UEFA Champions League. Mtu anajua wiki hii nacheza na City nyumbani kwangu, naenda kucheza na Real Madrid alafu Bayern Munich. Kwa hiyo bado kuna ushindani ambao unakosekana tofauti na ilivyokuwa kwa miaka ya hapo nyuma. Kwa hiyo ni mfumo ambao binafsi mimi sivutiwi nao kwenye eneo kubwa la ushindani, tofauti labda na eneo rafiki la upande wa ratiba za wachezaji, japokuwa huku mechi ni nyingi tofauti na group stage, lakini pia huku mechi ni kama kuna ushindani ambao unakosekana, ndio maana nasema tofauti na group stage ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo naona ni mfumo ambao baada ya muda mfupi tunaweza tukauzoea na ukatoa mechi za ushindani au ukafutwa na kurudishwa mfumo mwingine ambao utawafanya watu kuwa na nafasi kubwa zaidi ya ushindani, kwa sababu pia kuna timu nyingine zinapata nafasi zaidi ya kushiriki kwenye michuano hii. Idadi ya timu zimeongezeka, si ndio?
Idadi ya timu zimeongezeka. Kwa hiyo kuna faida ambayo baadhi ya timu zinapata, lakini ushindani binafsi naona umepungua.
Umeiona ile kwa kumalizia, huenda hapa kimataifa, umeiona ile ambayo imetolewa na FIFA kwamba kutakuwa na kombe la dunia la vilabu.
Yeah.
Hii yote ni wanaweza wanafanya kwa sababu ya kuongeza ladha kwenye soka, ama kuna namna engagement ya mpira na pesa vina uhusiano na haya ambayo yanaendelea?
Hey, mpira ni pesa. Yaani hapo Gianni Infantino na wenzake wameangalia namna ambavyo wanaweza wakatengeneza pesa kupitia mpira wa miguu. Shirikisho la soka duniani linufaike, lakini pia vilabu vinanufaikaje, wachezaji wananufaikaje, wawekezaji wa vilabu wananufaikaje. Kwa pesa ndio imetazamwa zaidi pale, hakuna kitu kingine.
Mwaka 2024 ni mwaka ambao umemrejesha Mike Tyson uringoni tena, akienda kupambana na bondia Jake Paul na akiishia kupoteza. Ama kwa hakika pesa ni tamu na kila mmoja anahitaji pesa kweli kweli. Nilikuwa hapa tunazungumza matukio ya kimichezo yaliyojiri ama yaliyotokea kwa ukubwa ndani ya mwaka 2024. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Oscar Evodius. Oscar, uliniambia mwanzoni mwaka 2024 bora ujirudie kuliko kufanya ama kusema definition ya biology.
Yaani bora mwaka 2024 ujirudie, kwa sababu kuna mengi ambayo hayajatimia tofauti na kutoa definition ya biology. Unajua 2024 inabidi ujirudie. Siku zinakimbia, siku zinakimbia sana. Kwa hiyo ukirudi nyuma hivi sema bado tuacha ziende.
Unaliona wapi soka letu la Tanzania kwa mwaka 2025 ambao tunakwenda leo? Tumeyazungumza ambayo tumekwenda nayo 24 makubwa, lakini 25 vipi?
Tunapiga hatua, kuna investment kubwa ambayo naona inawekwa, sio kwenye vile vilabu vikubwa tu ambavyo tunavihesabia, kwenye vilabu vingine hivi pia kuna uwekezaji mkubwa. Soka letu tunalitangaza kimataifa. 2025 utakuwa ni mwaka bora, kwa sababu pia kuna miundombinu mingi ya soka ambayo inaenda kuzinduliwa na kuweka utofauti zaidi kwenye ligi yetu na taifa kwa ujumla kwenye upande wa soka. Ile miundombinu tusichukulie kwenye upande wa soka tu, ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa linaenda kunufaisha maeneo mengine, kwa sababu kuna complex ambazo zitajengwa kwa ajili ya boxing, kwa ajili ya basket, kuna maeneo ya kibiashara zaidi ambayo kama nchi tutaenda kunufaika. Hilo ni eneo ambalo kwa faida kubwa ya kiuchumi Tanzania tunaenda kupata. Watalii wataingia nchini, watu ambao wanatoka kwenye bara lingine nje ya Afrika, tutatangaza baadhi ya vitu. Wewe mwenyewe kama mwandishi, mimi mwenyewe kama mwandishi, tutapata nafasi ya kupata experience kutoka kwa watu wengine ambao wanatoka maeneo mengine. Kama media pia tutapata nafasi ya kupata vitu vipya ambavyo hatujazoea kuvipata kila siku, kwa sababu kuna vitu vipya ambavyo vinaingia ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo naona mwaka 2025 ukiwa bora zaidi kwa news update, naona mwaka 2025 ukiwa bora zaidi kwa Tanzania kwenye upande wa soka na mambo mengine pia.
Mwaliko umepata she?
Mwaliko mapema sana. Mialiko ukianza kutafuta sasa hivi utakosa. Kwa hiyo anza kutafuta wiki mbili tarehe.
Nikwambie tu mtazamaji wa News Update Media, nikutakie heri ya mwaka mpya, heri ya sikukuu ya mwaka mpya 2025 ukawe wenye baraka za kutosha juu yako. Mimi naitwa Kusaga Ungura, mwenzangu hapa alikuwa ni Oscar Evodius, nyuma ya kamera. Shukrani za kutosha kwa Dice TZA. Hakika tumeyazungumza matukio mengi kweli kweli ya kimichezo mwaka 2024. Asante mwaka 2024.